Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa James Emmanuel.
James, kwenye dakika 90 tumeona kwamba timu ya taifa Taifa Stars imepoteza dhidi ya Morocco. Nini kifanyike kwenye mchezo iliyosalia?
Cha kwanza ambacho siku ya leo mwalimu amekifanya ni kuingiza wachezaji ambao hatukuwategemea wataingia siku ya leo. Hicho kitu ambacho kimebadilisha gameplay ya leo. Kama unaangalia leo tulikuwa tuna defend sana kuliko kushambulia. Umeona? Na timu ambayo tulikuwa tunacheza nao siku ya leo Morocco ina wachezaji ambao wana quality, yani world class. Unakutana na Ziyech, unakutana na Chirafu, unakutana na yule kipa wao Bono, wote ni world class, umeona? Kwa hiyo game inayofuata kama mwalimu anaweza akaangalia exposure ya wachezaji walichofanya leo, anaweza akaanzisha vile vile. Still tunaweza tukafanya kitu kwa sababu wachezaji wetu wengi wa leo sio wachezaji wazoefu ambao tumewaona yani. Wengi tunawaona leo yani na wamefanya kitu kikubwa sana. Kucheza na game kama Morocco na kutoka 2-0 ni kitu, sio kitu kibaya kwa timu ambayo inaongoza namba 1 Afrika. Kwa sisi ambao tuko namba 30 na kitu, sio kitu kibaya.
Mabadiliko ya kutoanza na Aishi Manula na goli alilofungwa dhidi ya Kimzech, uone kwamba Manula anahitajika bado kwenye timu ya taifa?
Manula ni mchezaji mzuri, ana exposure na timu ya taifa, ana exposure na game nyingi, lakini huyu kipa leo Kwasi, lile goli la Ashirafu lile sio goli la kawaida. Cha kwanza, yule ni mchezaji wa class. Ule mpira kama umeangalia kaupiga uende ukadunde karibu na kipa ndio uingie golini. Hajaupiga moja kwa moja, angepiga moja kwa moja hamna kipa ambaye anaweza angeshindwa kutoa ule mpira. Ila umedunda umeingia golini. Yule kipa ni mzuri, angalia dakika ngapi, kuna moja ilipigwa akaitoa na Ashirafu na Ziyech mwenyewe aliipiga akaitoa. Ile angekuwa kipa mwingine kafungwa. Kwa hiyo sio kipa mbaya, lakini ni exposure na ni mara ya kwanza kuitoa timu ya taifa. Kwa hiyo anakuwa bado ana exposure ya timu ya taifa yani kutokana na alikokuwa anacheza. Ila ni kipa mzuri. Manula anahitajika, lakini still huyo ni kipa mzuri, inabidi apate nafasi.
Tuende wakati mwingine World Cup ama nafasi hii tukomae nayo?
Kwa timu ambavyo nimeiona leo, mimi naona tuendelee kupata exposure hata ya mwaka mmoja mbele, kwa sababu scouting yetu saizi naona imekuwa nzuri. Scouting yetu imeanza kuangalia vipaji ambavyo sisi wenyewe tulikuwa hatujui kama tunavyo. Kwa hiyo kama naweza scouting imefika stage hiyo, tukifanya na mwakani pia wakaja wachezaji wazuri zaidi, tunaweza tukafikiria kwenda World Cup. Ila kwa saizi huko tutaenda kuaibika jamani, sio uongo.
Sawa, asante.
Asante sana.